La pili la tauba, antakuna fi zamani limkan, wakati unataka kutubia iwe ni katika muda ambao kwamba inawezekana ile tauba, inawezekana ile tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wakati mwingine kuna mtu ambaye anatubia baada ya kuwa ashaona sasa sina namna, sasa hivi mimi naitwa, lazima niondoke ulimwenguni. Malakul mauti ashamsimamia, miguu ishageuka imekuwa baridi sasa, watu wakimwangalia wanajua wazi huyu tena sio wa duniani. Ndiyo pale Sheikh, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ndugu yangu, we motoni tu, kwa sababu hakuna tauba ya namna hiyo hata siku moja. Hii ni tauba ambayo inafanana na nani? Firaun. Tangu hapo anampiga vita nani? Musa alayhi salam, alaysa kadhalik? Alipoona ya kwamba ile bahari imepasuka, Musa anapita na jeshi lake, watu wake wanamwambia, ya Firaun, unaona huko mbele vituko na balaa, tayari bahari imefunguka. Firauni anawaambia, inafahamu kwamba Mungu anakuja, ndio maana imeamua kutoa njia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bado anaamini yeye ni Mungu tu wakati huo, lakini Allah anataka kumfedhehesha sasa na kumfanya aaibike mbele ya askari wake. Chuma kikaingia kikajitosa ndani ya maji, Sheikh, mpaka Musa anakaribia kuvuka na jeshi lake. Allah akafunga huku nyuma bahari, na kule mbele akaanza kuifunga. Musa na watu wake wanatoka. Firauni anafanya nini wakati huo? Anaona hapa habari imekwisha, kama ni uungu tena hapa hakuna cha uungu. Alisema nini? Amantu birabbi Haruna wa Musa. Tayari asema nimeamini Mola mlezi wa Musa na Harun. Wapi? Allah anamwambia sasa ndo unaamini Firauni eh? Unaamini wakati ushaniasi kabla ya hapo, basi leo twakuokoa wewe na huo mwili wako, litakuna man khalfaka aya, watakaokuja nyuma yako waone alama na utukufu na ukubwa wa Allah. Sasa toba kama ya aina hii haiwezi kukubalika. Wewe wajua wazi mimi nafa, naondoka hapa, tayari malakul mauti ndo anaivuta roho, unasema unatubia. Ha, ndugu yangu umechelewa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yughargir, hakika ya Mwenyezi Mungu anaikubali toba ya mja wake ambaye ameamua kurudi kwake ikiwa bado roho yake haijafika kwenye mshipa wa mwisho. Kwa hiyo hakuna tauba ambayo utatubia wakati unafanya nini? Wakati unakufa. Na ndio maana tunasema kutubia sharti la pili, wakati huo unatakiwa uwe ni muda ambao unakubalika mbele ya Allah jalla fiula. Sasa hivi una uwezo wako, una nguvu zako, una wakati wako na nafasi yako, kwa nini usirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi na wewe tunatakiwa turudi kwa Allah jalla fiula, hasa katika hili kumi la mwisho ambalo kila mmoja anasimama usiku anatafuta nini? Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku wa cheo. Ikhwatal iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia tuutafute katika siku za autar. Tuelewana vizuri eh? Tutafute usiku wa cheo katika zile siku za autar. Siku za autar katika kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan ni tarehe ngapi? 21, 23, 25, 27 na 29. Siku kama hizi tunatakiwa tusimame imara, tuacheni kulala, tupunguzeni usingizi. Ndugu yangu, miezi 11 kwa mwaka umeachiwa tu Sheikh, mwezi mmoja tu unakushinda kutenga muda na kuyafanya ya kumridhisha Allah jalla fi ula. Kwa hiyo ndani ya siku 10 kama hizi ambazo tupo ndani yake kwa sasa, tutumieni nafasi hii kurudi kwa Allah na kuyatubia yale yote ambayo kwamba tuliyoyafanya. Ikhwatal iman, Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3537. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1903. Hilo lilikuwa ni sharti la ngapi? La pili. Tauba lazima wakati unatubia uwe ni muda unakubalika mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala.